Onekana kwa sababu sumu haionjwi. Tusisubutu tukaonja sumu, tutakwisha. Kuna watu wanataka mamlaka hapo waje wamalize watu. Yaani ndio ukweli, sababu kama mtu hajakuwa kiongozi, kazi yake kutafakari maisha ya watu na viongozi na watoto wa viongozi. Mtu anakuambia Abduli gorofa ile Abduli, ile gari la Abduli, ile nyumba kula Abduli. Yaani maneno ya uongo. Na haiwezekani mimi ni rais watoto wangu avae yebo yebo. Haiwezekani aingie akilini. Au sio basi? Haiwezekani mimi rais mke wangu avae malonya lonya ya Manzese. Haiwezekani. Yaani huu ndio ukweli. Huu ndio uwazi na ukweli. Lakini tunachosema sio kwamba tunaambia waibe. Watu watuelewe. Wizi ni dhambi, Biblia imekataza na Qur'an imekataza. Kama kiongozi anafanya yaliyokuwa ya kweli kwa watu wake, ana haki naye ya kula vizuri, kulala vizuri na mkewe na watoto. Sio haramu wala sio dhambi. Ili watu walijue. Kwa hiyo kinachofanywa sasa hivi mzee Dovutwa ni kutuchonganisha sisi na serikali. Na ndio maana unaona sasa hivi hata kina Mange Kimambi wanaongea mabaya ya watu binafsi. Yaani anamwongelea mtu binafsi. Anakuambia mkurugenzi wa usalama ana gari la bilioni 1. Umeliona wapi? Nyumbani kwako unapajua ni wapi? Nani kapiga hiyo picha? Kumbe Mange anapiga mapicha ya watu Ulaya huko, ana edit vizuri, anatuma Afrika. Anaambia ndio gari la mkurugenzi. Kwa hiyo ni chuki binafsi. Na kama yapo, leta Tanzania, tupeleke TAKUKURU, tusimame kuwashtaki. Huu ni ukweli. Jamani, hata dini zetu zimetutaka. Waislamu ndani ya Qur'ani Mungu anasema yeye ndo anayempa anayemtaka na yeye ndo anamnyima anayemtaka. Mungu kishamtaka Samia kuwa rais hakuna kumtoa. Biblia inasema mamlaka zote zinatoka kwa Mungu, yapaswa kuheshimiwa. Nini ngapi ngapi? Nitoa kidogo. Warumi 13:1. Mtasoma kwa vile 13:1 Warumi. Mamlaka zote zinatoka kwa Mungu, yapaswa kuheshimiwa. Yoyote anayepambana na mamlaka hiyo anapambana na Mungu. Kwa hiyo unapopambana na rais, unapambana na nguvu ya Mungu, huwezi kushinda. Rais Samia amewekwa na Mungu na ataondolewa na Mungu. Na Mungu hana mpango wa kumuondoa. Huu ndio ukweli. Na ndio maana anafanya harakati za amani, kampeni za amani za haki. Na harakati kwa mujibu wa dini zetu, hasa sisi Waislamu, hakuna mtume alikuwa mwanaharakati. Mitume wote walikuwa wacha Mungu na maswahaba walikuwa wacha Mungu, hata Yesu Kristo alikuwa mcha Mungu, hakuwa mwanaharakati. Sababu wanaharakati ni uwaluwalu. Mnajua uwaluwalu nafikiri. Waluwalu kujifanya majununi, yani wewe kila kitu unalaluka laluka tu basi. Sababu hata ukiangalia Tundu Lissu, kulikuwa na sababu gani yeye kujikamatisha kwenda jela? Tuzungumze sasa, kulikuwa na sababu gani? Umeletwa nchini, ufanye kampeni, unadi chama, ueleze sera, hauelezi. We kila kukicha mama Abduli, Mama Abduli. Sasa Mama Abduli wa nini? Una chama chako kina sera, eleza sera ya chama ili watu wakusapoti. Ameshindwa kueleza sera za chama, yanazungumzia kumwaga damu. Kumwaga damu. Na tunajua mipango yote imepangwa kwamba ikishindikana kuzuia watu wanavyopanga kwamba siku ya uchaguzi, wallahi tunazo. Mimi na watu Chadema, tena ndani kabisa jiko la Chadema wanaopiga na kupakua, wamenieleza mikakati yote kwamba siku ya uchaguzi wanataka wakiwashe kweli kweli mpaka watu washindwe kupiga kula, washindwe kuhesabu kula, yani wasisikie cha mwazini msikitini wala cha mgonga kengele kanisani. Ubaya ubaya. Na kuna nyumba za ibada zimejipanga, sizitaji. Kuna nyumba za ibada ambazo zinasubiri Tundu Lissu akitoka tu waanze naye. Tunajua hayo yote, lakini si kama watu wa mitaani huku tunasema hayawezekani. Hawa mama zetu unaona walivyovaa wamependeza. Msiwaache wakaacha kupika uji wao, kupika vitumbua vyao, kupikia ume zao, kwenda zao Manzese kufanya biashara zao. Wana watoto hawa. Na hao ndio mama zetu wa kwanza kuathirika katika vita. Hawawezi chochote hawa. Ni wanyonge tu maskini ya Mungu. Kwa hiyo hilo hatukubali. Sasa namkaribisha mtumishi.